Roho wa Eliya, nabii wa Mungu, tunamuhitaji katika wakati ulio wa kutisha, kufunga historia ya ulimwengu huu. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Roho na uwezo wa Eliya, kupasua ngome za shetani kwenye kipindi chetu. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Roho na uwezo wa Eliya, kupasua ngome za shetani kwenye kipindi chetu.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kualika kabisa tunapoenda kuanza kujifunza somo letu, wote niweze kualika tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeendelea kutulinda mpaka sabato hii ya leo. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunakuja mbele zako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ikiwa kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, naam hata kuihalifu sabato yako, tunaomba ukatusamehe. Zaidi ya yote, tunahitaji uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, ili ibada hii ikapate kibali machoni pako. Wote wasikilizaji ambao wanaenda kusikiliza, wote waliopo hapa na ambao watakaosikiliza katika sehemu zao mbalimbali walipo, tunaomba ukawe pamoja nao ili sote tukaelewe kile ambacho umekusudia kujifunza siku ya leo. Tunaomba na kutumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi somo la leo tunaenda kabisa kuangalia somo linasema ujumbe wa Eliya. Kwa Kiingereza wanaita Elijah message. Ujumbe wa Eliya ndiyo somo ambalo tunaenda kuliangalia mchana huu wa leo, na nitaomba kabisa twende pamoja. Kwa wale wanaoandika, unaweza ukaungana pamoja nami ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza siku ya leo. Basi unaposema ujumbe wa Eliya, lazima tujifunze, tuelewe kwamba Eliya ni nani na ujumbe kwa nini unaitwa ujumbe wa Eliya. Eliya alifanya nini? Na huu ni ujumbe makini sana kwa miongoni mwa wanaojiita watunza Sabato, wote wanaojiita Wakristo, wote wanaojiita wanamfuata Mungu. Huu ujumbe ni muhimu sana kuweza kufahamu. Tumesema ujumbe unaitwaje? Ujumbe wa Eliya. Hebu tuende kabisa katika kitabu cha Malaki 4. Umefika hapo? Mstari wa 5 anasema, tuanzie mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya nani? Ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa nini? Kwa laana. Sasa huu ujumbe anasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya nani? Ya Bwana. Katika kitabu cha Amosi 3:7 Mungu anasemaje? Soma.
Hakika Bwana Mungu
Anasema hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri
bila kuwafunulia watumishi wake manabii nini? Siri yake. Na hivyo imekuwa desturi na kawaida ya Mungu siku zote kwamba Manabii siri zake. Na sasa hivi tunaenda kuona kwamba usiposoma maandiko matakatifu ukaelewa Mungu anavyosema na sisi, utajifunza hata kupitia nini? Historia ya mataifa. Na hii nukuu inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu. Pambano Kuu utapata hicho kitu ninachokizungumzia, kwamba wale ambao hawatasoma fundisho katika kitabu cha Mungu wanahimizwa kulisoma katika historia ya mataifa. Yaani wale ambao hawatahitaji kujifunza wataelewa tu kupitia hata matukio ambayo yanaendelea katika uso wa ulimwengu huu. Maana Mungu anazungumza na watu wake kwa njia mbalimbali sana, ili mradi tu aweze kuwafikishia ujumbe. Na tunaona sasa katika historia ya mataifa lazima tujifunze mambo fulani, kwa sababu unaposoma katika Mhubiri, hebu tukimbie hapo Mhubiri 1:9, yaliyokuwako
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo
na yaliyotendeka ndiyo yatakayofanya nini?
yatakayotendeka.
Yatakayotendeka. Kwa hiyo kwamba mambo yaliyotendeka nyuma ndiyo yatakuja yafanyike. Yaani kifupi tu kwamba hamna jipya chini ya nini?
Najua.
Ya jua. Kwa hiyo ndio tunaenda kuangalia sasa. Tuanze kuangalia kwamba kama Eliya, maana somo letu linasema ujumbe wa Eliya, the Elijah message. Kama Eliya alivyosimamia kweli wakati wa nyuma, tutakuja kuangalia kwamba na watu wa Mungu ambao watakuja wasimame kama vile Eliya alivyosimama, na wenyewe watabeba ujumbe huo huo, na yale ambayo Eliya yalimtokea na wenyewe wataenda kutokewa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tutaangalia kwamba muktadha huu unazungumzia kitu gani. Kumbuka tunamzungumzia Eliya. Kumbuka Eliya tunampata katika kitabu cha Wafalme. Hebu twende hapo kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21 anasemaje?
Nasema,
Ndio.
naye Eliya akawakaribia watu wote,
Anasema naye Eliya akawakaribia watu wote,
akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini?
Anawaambia mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Ndio.
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni.
mfuateni; bali ikiwa Baali ni mungu,
Ndio. Ikiwa Baali ndiye Mungu, ndio, haya mfuateni.
haya mfuateni.
Kwa hiyo sasa utaanza kuona, hebu endelea.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hawakumjibu neno. Hebu tutulie hapo kwanza, maana hapo pia huwa kuna somo kwamba huyu ni Eliya anazungumza na hao watu, lakini Wanaisraeli utaona kwamba walikaa tu nini? Kimya. Na ni wakati kabisa wa kusimamia aidha kweli au ubaya, lakini wao wametulia wala hawakujibu chochote. Sasa ikiwa Eliya alisimama katikati ya Mabaali, yaani Mungu hawa wa herufi ndogo, amesimama kati yao manabii zaidi ya 400, walikuwa kama 400 na ngapi? Na 50. Mmoja tu Eliya anasimama upande wa Bwana kama nabii wa nani? Wa Mungu. Sasa kama vile alivyosimama Eliya wakati huo, maana yake Eliya anaenda kutafutwa, naye lazima awe na sifa zile zile ambazo ataenda kuzipitia. Sasa ndicho ambacho tunaenda kukiona mchana huu wa leo, ili tuweze kuona kwamba tunaenda kusimama upande gani, kwa sababu lazima watu aidha wamchague Yesu au wamchague Baraba, yaani wamchague Mungu au wamchague Shetani. Watu lazima kwamba aidha wachague Sabato ya kweli, Jumamosi leo kama inavyojulikana, au wachague Sabato ya uongo ambayo leo inajulikana kama siku ya jua, juma ngapi? Jumapili. Kwa hiyo ni uchaguzi tu wa namna mbili, hakuna machaguo matatu, kuna machaguo tu mawili. Sasa Eliya anayezungumziwa hapa ni ambaye atakuja, haya yote maana yake atasimama naye kuwaonyesha wapi ni njia ya kweli. Sasa ukisoma katika ukirudi nyuma utagundua kwamba tuna Eliya sasa kama aina tatu, si ndio? Tukianza tuanze na Eliya wa kwanza.
Eliya wa kwanza tunampata hapo hapo. Rudi tu kwenye Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, anasemaje? Hebu tumuone huyo Eliya wa kwanza ili tujue sasa tunapozungumzia ujumbe wa Eliya ni nani tunamzungumzia, nani analengwa huyo eh?
Wafalme wa Kwanza 17 fungu la kwanza.
Ndiyo, anasemaje?
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi
Anasema bali Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi,
akamwambia Ahabu,
akamwambia Ahabu,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante. Sasa huyu ndio alikuwa Eliya Mtishbi. Huyu ndio Eliya wa kwanza tunayemzungumzia, si ndio? Huyu ndio Eliya wa kwanza. Lakini kumbuka fungu letu linasema Mungu ataleta Eliya nabii, atainua Eliya, mtu mwenye roho kama ya Eliya. Lazima sasa tujifunze, tuone kwamba huyu Eliya anakuwa kwa namna gani. Sasa huyu ndio Eliya wa kwanza ambaye tunamuona. Hebu tukamuone na Eliya wa pili, yaani Eliya ambaye anazungumzwa tena kwa muktadha huu huu. Twende katika kitabu ni cha Mathayo. Twende kwanza kitabu cha Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 10 hadi 13.
Anasema
Ndiyo.
wanafunzi wake wakamuuliza
Wanafunzi wake wakamuuliza, ndio, wakisemaje?
wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Ndio. Basi kwa nini waandishi hunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Akajibu akasemaje? Ndio. Kweli Eliya yuaja kwanza,
naye atatengeneza njia, atatengeneza yote.
Naye atatengeneza yote,
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja,
Ndio. Hebu sikiliza, Yesu anawaambia Eliya ameshafanya nini? Amekwisha kuja, Wasimtambue.
wasimtambue, lakini wakamtenda yote
Yesu anasema Eliya ameshakwisha kuja, wakamtenda yote waliokwisha kufanya nini?
waliotaka.
Waliotaka, maana hawakumtambua.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu yuenda kufanya nini? Kuteswa kwao. 13.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Aha, hata ukiishia hapo. Anasema wanafunzi wakatambua kumbe Yesu alikuwa anamzungumzia nani?
Yohana Mbatizaji
Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuja naye kwa roho ya nani?
ya Eliya.
Hebu tulihakikishe hili. Luka, twende kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 1 anza mstari wa 13 ili tulihakikishe, je, Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya?
Luka 1:13 anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Ndiyo. Akasema ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, endelea. Endelea.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
Ndiyo. Ndiyo, 15.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hata kunywa divai wala kileo.
Hebu rudia hapo.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
hata kunywa divai wala kileo,
Hata kunywa divai wala kileo,
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa
Atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa nani?
mamaye.
Mwa mamaye. 16.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Aha, na wengi kati ya Waisraeli atawarejeza kwa nani?
Kwa Bwana Mungu.
Kwa Bwana wao, Mungu wao. 17.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya nani?
Eliya na nguvu zake,
Ya Eliya, Na nguvu zake, ili kufanya nini?
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
Ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekea kina nani? Watoto.
na kuwatilia waasi akili za wenye haki,
Aha,
Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Aha, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Maana yake hapa nini? Wana matengenezo. Sikiliza, anasema maana yake hapa lazima watu watengenezwe kweli. Ndiyo huyu Yohana Mbatizaji alikuja kufanya kazi hiyo kwa roho ya Eliya. Kwa nini? Eliya alisimama katikati ya manabii wa Baali na kulitetea jina la Mungu. Tunafahamu Eliya maana yake ni nini, si ndio? Kwa sababu tunafahamu Eliya ni neno limetokana na neno la Kiebrania, si ndio? Ambalo lilikuwa linamaanisha nini? Sasa hii ambayo huwa tunaisoma, ila kwa Kiswahili unaweza ukaisoma Eliyahu. Yaani maana yake, maana ya hili neno Eliyahu, maana yake Mungu wangu ni Yawe. Yaani maana yake tu jina la Eliya lilikuwa ni kemeo kwa hawa miungu wa Baali, kwamba wao hawastahili kumwabudu huyo Mungu wa herufi ndogo, lakini bali Mungu ni yeye wa mbinguni, Yawe, ambalo hili jina hata Waebrania kulitaja ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ndiye alikuwa anajulikana kwa namna hiyo. Sasa tumempata Eliya wa pili ambaye ni Yohana, na yeye alikuja na ujumbe wake. Tunakumbuka ujumbe wa Yohana, si ndio? Kutengeneza watu watayarishe njia ya Bwana, ujio wa Yesu kuja mara ya ngapi? Ya kwanza. Ulikuwa ni ujumbe wa nani? Wa Eliya. Sasa twende haraka haraka tukamuone Eliya wa tatu. Eliya wa tatu ambaye atakuja kufanya watu kabla ya siku ya Yesu kuja mara ya pili. Hebu turudie sasa fungu la Malaki. Turudie fungu la Malaki tuone sasa sifa za huyu Eliya atakayekuja. Malaki 4 mstari anza wa 4.
Nasema
Ndiyo, anasemaje? Malaki 4 mstari wa 4.
kumbukeni torati ya Musa
Anasema ikumbukeni torati ya nani? Ya Musa, ndiyo mtumishi wangu, ndiyo niliyemwamuru huko Horebu, ndiyo kwa ajili ya Israeli wote, ndiyo naam.
mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli. Naam, amri na hukumu.
Amri na hukumu. Hebu tulia hapo kwanza. Kuna mambo hapa Eliya anayekuja maana anasema, hebu malizia kwanza hilo fungu alafu tuone ana ujumbe gani.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni nitawapelekea Eliya nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana
kabla haijaja siku ile ya Bwana. Niulize swali kwanza.
iliyo kuu na ya kuogofya.
Siku ile, tuishie hapo kwanza. Ile siku ya Bwana ni nani? Ni ipi?
Ya hukumu.
Maana yake ni mwisho au ni mwanzo huko?
Mwisho wa
Maana yake tunazungumzia mwisho, si ndio? Yaani kabla haujaja mwisho, kabla haijaja, hayajaisha mambo yote, lazima kuna mtu atatumwa. Lazima kuna Eliya atatumwa ili aende kufanya kazi gani? Endelea.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
Naye ataigeuza mioyo ya kina baba iwaelekee watoto wao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
ili nisije nikaipiga dunia kwa nini? Kwa laana. Sasa hapa ngoja twende taratibu. Ukianzia mstari wa 4 utaangalia kuna habari ya torati. Anasema ikumbukeni torati ya Musa. Alafu anasema kwamba nilioamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote. Naam, amri. Kuna amri za nani? Za Mungu. Maana yake hapa lazima Eliya anayekuja lazima asimame katika hiyo misingi yote, si ndio? Amri za Mungu, lakini anasema kuna habari ya hukumu. Hivi habari ya hukumu tunaipata kwenye ujumbe wa ngapi? Wa malaika wangapi? Wa malaika wa kwanza. Habari ya hukumu tunaipata hapo. Hebu tukimbie Ufunuo 14:6. Ufunuo 14:6 anasemaje?
Anasema
Ndio. Tumefika hapo wote.
nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao Wakaao juu ya nchi,
Mwenye injili ya milele Ndiyo, anawahubirije? Ndiyo.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa,
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, ndio, mcheni Mungu na kumtukuza, ndio,
mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja.
maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu
Msujudieni yeye aliyezifanya nini?
na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na bahari, ndio. Aha, huo ndio ulikuwa ujumbe wa malaika leo ngapi? La Eliya huyu lazima afanye nini? Ahubiri. Maana yake hapa tunazungumzia habari ya hukumu ya upelelezi, na ni somo ambalo limesahaulika sana, kwamba Yesu anafanya nini sasa hivi mbinguni, na Yesu akiwa anafanya upatanisho, huduma ya upatanisho, mimi ninakuwa nafanya nini? Na ndio maana sasa utajifunza masomo mengi kwamba Yesu akiwa patakatifu, lazima na mimi huku nijue huduma inayoendelea hapa patakatifu. Kuna mambo siruhusiwi kabisa kufanya nini? Kuyafanya. Ndio maana sasa watu wa Mungu wote wanaoelewa huduma ya patakatifu lazima wasijihusishe kabisa katika mambo ya nini? Ya kidunia. Yaani kwa mfano, ngoja niende kwa uhalisia. Ukiwa unafahamu huduma ya Yesu inayoendelea patakatifu, maana yake utaanza na wewe kuwa sawa na kile kinachoendelea, si ndio? Yaani kwa mfano, hauwezi ukawa labda kwa mfano unashabikia mpira, si ndio? Labda unashabikia mpira. Ukiwa unashabikia mpira, yani maana yake hautakuwa unajua huduma inayoendelea wapi? Patakatifu. Labda kwa mfano unapenda movie, kuangalia movie, vichekesho, habari za duniani, hautakuwa unaelewa huduma ya patakatifu inayoendelea wapi? Mbinguni. Kwa nini? Yesu yupo patakatifu. Lazima watu wa Mungu wa sasa hivi kama ilivyokuwa patakatifu pa duniani wajue kwamba kinachoendelea mbinguni ni maombezi, na kama ni maombezi ni kuchunguzwa jina kwa jina kwa kila anayejiita mcha Mungu. Maana yake sasa jina linachunguzwa, na jina tunaangalia ni tabia, tabia inachunguzwa. Maana yake sasa Eliya anayekuja lazima hizi zote awe nazo, kwamba lazima atahubiri haya masuala, si ndio? Yaani ajue kwamba aonyeshe watu huduma ya Kristo inayoendelea patakatifu, na wanatakiwa wafanye nini? Waachane kabisa na mambo ya duniani, starehe zote za duniani zinazofanyika. Eliya yote haya yatayakazia. Sasa angalia habari ya hukumu, lakini anaendelea fungu la 5, anaendelea anasema, angalieni tutawapelekea Eliya nabii kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Maana yake hapa kunakuwa na uasi fulani, si ndio? Yaani maana yake Eliya huyu atasimama kukemea masuala ya uasi. Ujumbe wa malaika wa pili, tunakumbuka, umeanguka, umeanguka Babeli. Ukengeufu au makanisa kukataa ujumbe wa Mungu. Sasa Eliya bado atahubiri huu ujumbe, yaani ujumbe hawezi akauacha, kwa sababu kuna ukengeufu, watu lazima wahubiriwe kweli. Sasa hapa maana yake kuna jumbe tatu za mfululizo, jumbe tatu ambazo zimebebana: ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa ngapi? Watatu. Kumbuka ujumbe wa malaika watatu ni kugeuza, kurudi katika ibada ya kweli. Watu ole wao watakao mwabudu nani? Sanamu. Watakao mwabudu mnyama na sanamu yake, si ndio? Habari zote, mvinyo, mafundisho yote ambayo yanaingia kinyume na neno la Mungu. Ukumbuke kwamba maana hapa kuna wazazi kuwaelekea watoto, lakini kuna watoto kuwaelekea wanani? Maana yake ni kwamba lazima kweli watu warudi katika mafundisho ya nini? Ya ukweli, kwa sababu watoto na wenyewe wameishaacha msimamo ule ambao ulikuwa ni wa baba zao. Kwa mfano, utakumbuka kwamba kipindi cha watengenezaji kama akina Martin Luther waliwafundisha watoto wao habari za nini? Za upapa na kuacha kusujudia, kumwabudu mtu au kumsujudia mwanadamu. Kwa sababu si unakumbuka kulikuwa na Papa anatangaza, si ndio? Mnakumbuka kwamba msamaha, wanatoa vyeti vya msamaha, si ndio? Lakini akina Martin Luther walikataa, wakawafundisha watoto wao hivyo. Habari gani akina Luther walipopotea, yani walipokuwa hawapo, walipoangamia, nitumie neno gani? Yani walipotoweka duniani, yani kama kufa, si ndio? Watoto wao iliendelea biashara gani? Watoto walibebwa hawa wakawa wanapelekwa ni shule za Warumi Wakatoliki, wakaondolewa misimamo yote ya baba zao. Ndio maana Uprotestanti ukafanya nini? Ukaonekana kufa. Kwa sababu gani? Watoto waliacha kile ambacho kilikuwa ni msingi wa imani ya baba zao, kwa hiyo wakapoteza, na Rumi ndio ikawa inaua Uprotestanti kwa namna hiyo. Kwa hiyo bado Eliya anayeitwa lazima arudishe ibada ya kweli. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo lazima kweli huyu Eliya awe amesimamia kweli. Sasa swali linakuja, Eliya wa tatu huyu lazima awe na sifa gani? Maana lazima kuna sifa za huu ujumbe kubeba. Maana yake wote ambao hawatakuwa na sifa za huu ujumbe hawatakuwa wanafanya kazi ya Eliya, na Mungu hataenda kuwatumia dakika hizi za nini? Za mwisho. Kwa hiyo lazima wawe na sifa tu zifuatazo ambazo zitakuwa ni za Eliya kweli. Na nitapenda hapa kwanza nichukue kitabu kinaitwa Counsels on Health. Hiki kitabu kinaitwa Mashauri juu ya nini? Ya afya. Tuna ujumbe hapa tunaupata wa Eliya na ujumbe wa Yohana ambao vinahusiana kabisa. Nitaenda kusoma hiki kitabu, ni cha Kiingereza ila nitatafsiri kwa Kiswahili ili uone kwamba huu watu wanaoenda kusimama kama wanaobeba ujumbe wa Eliya wana sifa gani? Naomba tusikizane kwa makini, maana ni sifa mojawapo muhimu sana. Anasema hivi: for years the Lord has been calling the attention of his people to health reform. Kwa miaka mingi Bwana amekuwa akiwaita, akiita watu kuweka usikivu katika somo la nini? Le matengenezo ya afya. Anasema this is one of the great branches of the work of preparation for the coming of Son of Man. Na anasema kwamba hii ni moja ya tawi kubwa sana la kazi katika maandalizi kwa ajili ya ujio wa nani? Mwana wa Adamu. Anasema John the Baptist went forth in the spirit and power of Elijah to prepare the way of the Lord and to turn the people to the wisdom of the just. Kwamba Yohana Mbatizaji aliondoka akiwa na roho ya nani? Ya Eliya, kwenda kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa nani? Kwa Bwana, si ndio? Na kuwarudisha watu katika hekima ya haki. Hii ndio ilikuwa ujumbe wa nani? Wa John au Yohana Mbatizaji. Sasa sikiliza. Anasema he was a representative of those living in the last days. Yeye ni mwakilishi wa wale ambao wataishi nyakati za nini? Za mwisho. Anasema hivi, to whom God has entrusted sacred truths to present before the people. Anasema kwa hao ambao Mungu amewekeza ukweli mtakatifu kuwakilisha kwa watu. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe ujumbe wa Eliya kama alivyoenda na roho ya Eliya, ujumbe wa Yohana Mbatizaji, na kwa watu wa Mungu nyakati za mwisho, na wenyewe wataenda na roho ile ile, kwa sababu kwao amekabidhi ujumbe mtakatifu, lazima waende na roho ile ile ya nani? Ya Eliya. Sasa sikiliza, anasema to prepare the way for the second appearing of Christ, kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Umeona hicho kitu? Sasa sikiliza, anasema hivi, John was a reformer. John alikuwa mwana matengenezo.
Alitakiwa kufanya nini? Kula. Je, alitoa matengenezo gani? Hebu turudi hapo. Tuliangalia kitabu cha Mathayo. No, tulikuwa kitabu cha Luka, si ndio? Soma Luka 10, Luka 1 mstari wa 15. Luka 1 mstari wa 15.
Nasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Anasemaje? Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, ndio.
hata kunywa divai
Aha, hata kunywa divai wala nini?
wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama.
Kileo, eh? Naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwake. Sasa tulia. Maana yake Eliya anaenda kuitwa, anaenda kusimama na roho wa Eliya, lazima atakuwa mwana matengenezo. Lazima habari ya chakula atengeneze ulaji. Umeona sasa hiyo pointi inapoingia hapo? Kwa hiyo lazima mtu asimame na ujumbe, lazima afanye matengenezo yale yale ambayo Yohana aliyafanya. Sasa sikiliza anavyoendelea, tutaikazia hiyo vizuri. Anasema he said that he should not drink wine or strong drink and that he should be filled with the Holy Ghost from his birth. Yaani maana hiyo hatatumia mvinyo, vinywaji vizito. Kwa sababu gani? Anachoenda kukibeba kinaenda kutengeneza njia ya nani? Ya Bwana. Sasa angalia sasa hapa. Kuna vitu tunaenda kuviangalia ambavyo lazima tuvifanye ili tuweze kweli kusimama kama Eliya wa nyakati za mwisho. Anasema hivi, John separated himself from friends. Umeona hichi kitu? Yohana alijitenga mwenyewe kutoka katika nani? Marafiki. And from the luxury of life. Alijitenga kutoka katika anasa za nini? Za maisha. The simplicity of his dress. Simplicity tunasema nini? Yaani ule urahisi, wepesi, mavazi sio ya gharama kubwa. Anasema a garment woven of camel's hair. Vazi la nini? La singa, si ndio? Anasema was a standing rebuke to the extravagance and display of the Jewish priests and of the people generally. Yaani mavazi yake ya singa ambayo yakuwa ya gharama kubwa kama ya maonyesho, anasema ilikuwa ni kemeo kwa hawa makuhani ambao walikuwa wanavaa tu kwa maonyesho yao kwa ajili ya kujionyesha. Sasa kitendo cha Yohana yeye kutovaa hayo ikawa ni nini? Ni kemeo. Simuona hapo asinaanza kuingia. Ukiwa unaishi tabia njema, yani inakuwa ni kemeo tu kwa wanaotenda nini? Maovu. Sawa? Sasa anaendelea kusema sasa, ilikuwa sio kwa makuhani tu, ila ilikuwa ni kwa watu wote. Kwa nini? Kwa ujumla, generally. Anasema his diet, chakula chake, mlo, his diet, pure vegetables, pure vegetable of locust and wild honey was a rebuke to the indulgence of appetite and the glutton that everywhere prevailed. Anasema kwamba unajua locust ukisoma kwa Kiswahili wamesema ni nzige, si ndio? Nzige zile sio nzige hawa wadudu wale kama panzi. Nzige hapa ilikuwa ni nini? Ilikuwa kabisa ni vegetable. Vegetable. Kuna locust wanaita ni mimea, utatafuta dictionary tu angalie kwa Kiingereza. Ni mimea ile, ni mimea. Kuna mimea huwa inaishi inakuwa maporini kule. Kwa hiyo ile mimea ndio Yohana alikuwa anaitumia. Kwa hiyo Yohana alikuwa kabisa anafanya matengenezo ya nini? Afya. Turejee wapi? Eden, yani kurudi Eden. Mwanadamu kuishi kwa kutumia vyakula vya nini? Vya asili vinavyomea. Kwa hiyo lazima Eliya anayekuja lazima na yeye atembee kwenye tabia ile ile ya kuishi katika vyakula vini vinavyomea. Maana yake ataachana kabisa na vyakula vinavyowasha tamaa ya nini? Ya mwili. Sikiliza, ndio hapo anasema kwamba ilikuwa ni kemeo kwa ile kujitumbukiza, indulgence of appetite, katika nini? Uchu wa chakula. Anasema na gluten, ulafi, ambayo ilikuwa Kwa sehemu kubwa ilikuwa ndiyo imependelewa, imetapakaa. Kwa hiyo Yohana kwa kufanya matengenezo hayo ilikuwa ni kemeo kwa hawa wengine waliokuwa wanafanya hivyo. Sasa sikiliza anachokisema. The prophet Malachi declares, huyu nabii Malaki anatangaza kwamba behold I will send you Elijah the prophet. Ndio hiyo sasa tuliyosema kwamba huyu Malaki anatangaza kwamba angalieni, nitawapelekea nani? Eliya nabii, before the coming of the great and dreadful day of the Lord, kabla haijaja siku ile nini ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Umeona hicho kitu? Sasa anasema hivi, ili aweze kufanya nini? Kugeuza mioyo ya baba iwaelekea kina nani? Watoto, na mioyo ya watoto iwaelekea kina nani? Sasa sikiliza sasa, nabii anasema hawa ni akina nani? Sikiliza hapa, anasema here, hapa the prophet describes the character of the work. Umeona hicho kitu? Hapa nabii alikuwa anaeleza tabia, muonekano wa kazi itakavyokuwa. Anasema hivi, those who are to prepare the way for the second coming of Christ, wale wote wanaoenda kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Anasema are represented by faithful Elijah, wanawakilishwa kama Eliya mwaminifu, as John came in the spirit of Elijah to prepare the way for Christ's first advent. Umeona, wanawakilishwa kama vile nani? Kama Eliya mwaminifu, kama John ambaye ni Yohana alivyokuja na roho ya Eliya kuandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ngapi? Ya kwanza. Maana Yohana aliandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ngapi? Ya kwanza. Anasema the great subject of reform, hili somo muhimu au kubwa la matengenezo ya afya is to be agitated. Mbona hicho kitu lazima liamshwe, litikiswe, watu waonyeshwe uzuri wa matengenezo ya nini? Ya afya. Na ujumbe umepuuziwa sana na miongoni mwa wanaojidai au tunaojidai tunamfuata nani? Mwanakondoo. Sasa sikiliza, anasema somo hili lazima liamshwe, lazima liamshwe, and the public mind is to be stirred. Yani lazima na ile roho kabisa, hata yani roho ziamshwe ziwa, yani ku be stirred ni kama kufanya nini? Kuwashwa kabisa, ili zione kwamba kuna umuhimu wa hili somo. Sasa sikiliza anachosema, temperance in all things, kuwa na kiasi katika mambo yote, is to be connected with the message. Lazima viunganishwe na nini? Na ujumbe. Yaani kwa maana nyingine, hamna atakayesimama Eliya wa nyakati za mwisho eti anahubiri matengenezo yake anayaluka. Hapana, hapo inakataa. Inasema lazima awe atengeneze hapo matengenezo ya afya. Anasema temperance in all things to be connected with the message, to turn the people. Angalieni hapa sasa, to turn the people, kuwarudisha watu, or the people of God from their idolatry, kutoka katika ibada ya nini? Ya sanamu. Anasema their glutton, ulafi. Anasema and their extravagance in dress, na ile yani nini tunaita extravagance, yani maana yake la zilizopitiliza hizo ambazo tunaita yani zinaingia kwenye, imepotea kidogo, yani maana yake kupitiliza katika mavazi, watu wanaingia katika yani kuzidi katika kufanya nini, kuvalia hayo mavazi, yani wanaona ni la anasa hizo zinapita kiasi. Sasa sikiliza, anasema hivi, anasema in dress and other things, na vitu vingine. Yani Eliya lazima asimame kama kemeo, akemee hivi vitu. Maana yake kama usipokemea, mtu asipokemea, haumo kwenye ujumbe wa nani? Wa Eliya. Sasa sikiliza anachosema, The self denial, kujikana nini? Nafsi, humility. Humility ni nini? Hey, umeona? Lazima kuwepo na uvumilivu and temperance, kuwa na kiasi, required of the righteous whom God especially leads and blesses is to be presented to the people in contrast to the extravagant, health destroying habits of those who live in this degenerate age. Anasema sasa kuwa na kiasi huko, uvumilivu, kujikana nafsi, anasema vinahitajika kwa hawa watu wenye haki ambao Mungu amewaongoza na kuwabariki. Vinatakiwa viwakilishwe kwa watu ili kwenda kinyume kabisa na huko kujitumbukiza katika anasa na kuvunja sheria za afya na yani na namna yoyote ya kuishi kinyume na maelekezo ya nani? Ya Mungu, ambao wanaishi katika kizazi hiki cha ajabu cha aina yake kisichohitaji kutii. Sasa anayetafutwa ndiyo huyo anaitwa Eliya wa leo. Yaani maana yake Eliya wa sasa hivi anatakiwa asimame kama mkaripiaji. Sasa nikuonyeshe hapa ili hebu tufungue kitabu cha Isaya. Nadhani hiki kitabu tumeshakisoma sana. Isaya 58 mstari wa kwanza anasemaje? Anasemaje? Tumefika hapo Isaya 58:1.
Anasema,
Ndio.
piga kelele usiache,
Anasema piga kelele usiache, eh?
paza sauti yako kama tarumbeta,
Upaze sauti yako kama tarumbeta, eh?
wahubiri watu wangu kosa lao,
Uwahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Umeona? Maana yake hapa lazima kutokuwa kuwepo na kunyamaza. Yaani unajua leo duniani kuna watu wananyamazisha watu. Yaani kinyume, yani instead of making that trumpet sound, yani kusound hicho kitu, yani wenyewe wanawazuia watu usipige nini kelele. Na ndio maana kuna watu wanapiga kelele kuambia watu makosa yao, lakini kuna watu wanaibuka wanawazuia kuambia watu nini makosa yao. Biblia inaniambia piga kelele usifanye nini tena, paza sauti kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao.
Usiache,
Na nyumba ya Yakobo ndani humu wanaojiita watu wa Mungu wanafuata kweli, lazima pia waambiwe kwamba je, ni kweli tunatembea katika maelekezo au ndio kila siku tunavunja sheria za afya? Umeona? Sasa hayo mambo yote lazima yachukuliwe. Kwa mfano, ngoja nikupe nukuu moja hapa kwenye kitabu hiki kinaitwa Wafalme na Manabii, tunaita Prophet and Kings. Anasema hivi, ukurasa wa 671 aya ya kwanza. Sikiliza anachosema. Katika kazi ya matengenezo siku hizi kunahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawatahafifisha dhambi. Ambao hawatafanya nini? Hafifisha dhambi, bali wataishambulia. Watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yanapotendeka, wala kujipendeza mbele ya dhambi. Maona watu wanaohitajika ambao hawatajipendeza mbele ya dhambi, yaani dhambi inatendeka, wao wanakaa kimya. Kumbuka, ukikaa kimya na wewe unajumuishwa kwenye lile nini? Kosa. Sasa anasema wala kujipendeza mbele ya dhambi. Ukali wa watu wachache utaleta neema kwa wengi, watakumbuka kuwa, anasema kwa mtu anayekemea dhambi Roho wa Mungu hukaa kwake. Na hii ndio tunaona inaingia katika roho ya nani? Ya Eliya. Eliya hakukaa kimya. Si mnakumbuka kwenye habari ya Ahabu alipomuita Eliya akamwambia, wewe ndio unatabisha nini Israeli? Eliya alimwambia
si mimi bali ni wewe.
sasa si mimi bali ni wewe na nani? Yaani yeye na nyumba yake ndio wanaitabisha nini? Kwa sababu wameacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Sasa leo kumekuwa na hiyo kauli kufifia sana miongoni mwa wahubiri wengi.
Tunaohubiri hizi Injili. Kwa hiyo watu wanashindwa kwenda direct kabisa kwamba ukweli ni huu, unatakiwa uhubiriwe, watu waambiwe ukweli unaohitajika wa sasa. Kwa hiyo Eliya anayekuja hataogopa, hataficha ficha, hatafunika funika dhambi. Eliya ataitaja dhambi kwa nini?
Kwa jina lake.
Haya, tuende tuione hiyo nukuu. Ni katika kitabu cha Education. Tuangalie Mungu anaelekeza nini. Kitabu cha Education ukurasa ni wa 57 aya ni ya 3. Wanaotafutwa Eliya wa nyakati hizi. Eliya anayetafutwa ni huyu atakayesimama na hiki kitu. Anasema Education, elimu, ukurasa wa 57 aya ni ya 3. Anasema hivi: hitaji kuu la ulimwengu, hitaji kuu la nini? La ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa. Unaona? Watu ambao ndani ya nafsi zao hasa ni waaminifu na wakweli. Ni waaminifu na nini? Na wakweli. Watu ambao hawaogopi kuita dhambi kwa nini? Kwa jina lake. Yaani maana yake wao wataenda straight kwamba hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Hakuna kubabaisha. Kuvaa nguo fupi ni dhambi au ni halali? Wao hawatafanya nini? Hawatababaisha. Kula kinyume na maelekezo ni dhambi au sio dhambi? Hawatababaisha. Hawatatafuta vichaka vya kuficha nini? Madhaifu yao. Sawa jamani? Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni watu hao. Anasema watu ambao dhamiri zao zina uaminifu kwa wajibu kama dira kwa ncha. Watu watakaosimama katika haki hata kama mbingu zinaanguka. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo watu wanaotafutwa ni watakaosimamia tu kweli. Vinginevyo maana yake hautakuwa miongoni mwa ujumbe wa Eliya, hautakuwa miongoni mwa wale ambao wanasimama kama wana roho ya Eliya. Kwa hiyo Eliya lazima aende na haya mambo yote kuisimamia haki, kwa sababu ni haki. Haijalishi nini kitakachofanya nini. Yaani kwamba watu wa Mungu nyakati hizi za mwisho hawataangalia nini kitampata, matokeo watayaacha kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe, kwamba Bwana wajua, ila sisi tunafanya kile ambacho umetuelekeza. Umeona? Wewe unajua wale vijana watatu walipopelekwa kwenye tanuru lile, wao hawakuangalia matokeo kwamba itakuweje, ila wao walijua tu kwamba Bwana atatufufua siku ya mwisho. Basi hilo tu ndio lilikuwa wazo lao. Kwa hiyo hata Eliya lazima awe na mawazo kama haya. Wafalme na Manabii 142 aya ya kwanza anasema nini? Anasema hivi, Mungu anaita watu kama Eliya. Anasema Nathan na Yohana Mbatizaji. Mungu anaita watu kama nani? Eliya, Nathan na Yohana Mbatizaji. Watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu bila kujali mambo yatakayowapata. Umeona? Watu watakaoinena kweli jinsi ilivyo kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo. Narudia tena hii, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo. Mungu hawezi kuwatumia watu ambao ni woga, watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara kuitetea kweli. Na Mungu hapa atusaidie wapendwa, maana anaenda kutumia uoga shetani dakika hizi za mwisho, maana atatuogopesha. Mnajua uoga gani uliwekwa katika kipindi cha Danieli, Anania, Azaria na Mishaeli? Tanuru. Tena akasema lichochewe mara ngapi? Mara 7 zaidi yalivyokuwa linachochewa. Yaani maana yake alitia nini? Hofu. Kumbuka, ukiingiza tu hofu, Mungu hautafanya nini? Hautamheshimu. Ufunuo 21:8 anasemaje?
Anasema
Naam, naam.
bali waoga,
Rudia tena, bali watu gani?
bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao Nyakati za mwisho tunatakiwa tuombe ujasiri. Na kumbuka, ujasiri tunaoomba ni ujasiri unaotoka tu kwa nani? Mungu mwenyewe na sio vinginevyo. Tusipokuwa na ujasiri huo, wapendwa, hatutaweza kusimama nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo ujasiri tunaotakiwa kuwa nao ni unaotoka kwa Mungu. Hapo Matendo 4:13 anasemaje? Ndiyo, anasemaje?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na
Basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana, ndiyo,
kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
wasio na maarifa,
wasio na maarifa, ndiyo, wakastaajabu aje,
wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakawatambua walikuwa pamoja na nani? Kwa hiyo kumbe haijalishi hawakusoma, yaani hiyo sio factor katika kuipeleka Injili kwamba sina elimu ya kidunia. No, walipoona hawakuwa na elimu, ila walichokumbuka, walipokumbuka retrieve, wakagundua hao watu walikuwa na Yesu. Kwa hiyo kilichowafanya kumbe Petro na Yohana waonekane ni jasiri na wenye elimu kubwa kuwazidi, japo hawakusoma, ilikuwa walikuwa na nani? Kwa hiyo tunayemhitaji sasa hasa katika maisha yetu ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo akiwa ndani yetu, maana yake tutaenda kudhihirisha ujasiri ambao hawa waliudhihirisha, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na Kristo, wapendwa, katika maisha yetu. Mnakumbuka Petro? Petro kipindi yuko na Yesu, Yesu akamwambia kabisa atamkana. Mnakumbuka Petro alisemaje? Tena akakataa kabisa, hasha Bwana, kakataa. Ijapo yani watakapokunguazwa, alisema kabisa hivyo, hao wengine mimi sitafanya nini? Je, ni kweli ilipotokea hivyo alisimama na Kristo? Hakuwa na Kristo ndani yake. Kwa hiyo Petro alikuwa anasema maneno ili hali akiwa na nani? Yesu. Kwa hiyo kuna wakati fulani tunaweza ukashangaa ukasema nina Yesu, kumbe huna nani? Yaani hiyo lazima tulitambue kabisa. Unaweza ikafikia wakati ukasema nina Yesu, ninatembea na Yesu, kumbe hauna Yesu. Umeona? Kwa hiyo hata Petro, wakati Petro yeye anahisi kwamba ana Yesu, kumbe hana Yesu. Na ndiyo maana Petro alipokuja kujigundua hana Yesu, alishia kulia baada ya yule jogoo kuwa amewika tena. Ndio anagundua kumbe alikuwa hana Yesu. Akalia toba ya dhati na Yesu akamsamehe. Kwa hiyo hata sisi tunamhitaji sana Yesu nyakati hizi za mwisho, maana kuna wakati tunahisi kwamba tutasimama kuipeleka ikweli, lakini kumbe hatuwezi. Ndiyo maana Yesu anasema bila mimi nyinyi hamwezi mangapi? Lolote. Kwa hiyo anasema, Yesu anasema kabisa bila yeye hatuwezi lolote. Yaani maana yake katika kwenda kuipeleka ujumbe, kusimama na ujumbe wa leo wapendwa, bila Yesu hatutaweza. Na ndio maana tunamhitaji sana Yesu katika maisha yetu. Na kuwa na Yesu sio maana ya kutamka, ni tabia ya Kristo iwe ndani yetu. Na ndio maana haya maswala yanaendana na nini? Na imani. Lazima kabisa tumkubali Kristo mioyoni mwetu, tukubali kuwa na imani ya Yesu. Asubuhi tumetofautisha hayo maneno. Kuna imani kwa Yesu na imani ya nani? Ya Yesu. Tunatakiwa tuwe navyo vyote, imani kwa Yesu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ipi? Ya kuvumilia majaribu. Maana Biblia inatuambia walichomfanya Yesu, na Yesu mwenyewe alitamka, ikiwa walifanya hivi na nyinyi watawafanya hivyo hivyo, lakini ikiwa walisikia neno langu na lenu watafanya nini? Watalisikia. Kwa hiyo katika kusimamia kweli, kuna wapo watakataa injili ndio, lakini kuna wapo watakubali kusikia nini? Huu kweli. Kwa hiyo tusikate tamaa kuwapelekea ukweli. Matengenezo leo yameogopwa na watu wengi. Lakini nataka nikwambie usiogope kuwapelekea watu ujumbe wa matengenezo. Wapo watu wanaendelea kufanya matengenezo.
Maana kwa kweli tusipofanya matengenezo, kwa mfano, ngoja nikupe haka kanukuu. Na ndiko nilikuwa nakatafakari, huwa nakatafakari mara kwa mara. Kanapatikana katika Testimonies for the Churches, shuhuda kwa kanisa, gombo la 3, ukurasa wa 51, aya ya kwanza. Anasema hivi: it is impossible for an intemperate man to be a Christian. Hivi unaona sentence? Anasema kabisa haiwezekani kwa mtu asiyekuwa na kiasi kuwa Mkristo. Anasema for his higher powers are brought into slavery to the passions. Kwa maana nguvu zake zote zinavutwa katika tamaa za, yani katika utumwa wa tamaa za uovu, tamaa mbovu, tamaa mbaya. Kwa hiyo haiwezekani. Mungu anasema kwa mtu asiyekuwa na kiasi kuwa Mkristo is very impossible. Sasa kwa hiyo ukikutana na mtu anakataa ujumbe wa matengenezo ya afya, yaani kwa kweli anakataa somo muhimu sana ili kuweza kuokolewa. Ndiyo maana katika kitabu hiki cha Testimony na ni Counsels on Health, ngoja nisome na hii nukuu maana inaendana na hapo, kwa sababu Elijah au Eliya wa mwisho lazima ubebe ujumbe wa matengenezo. Wengi wamehubiri ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, lakini wameruka huo. Hawahubiri matengenezo ya afya, na wengi wakiwa wanayakana, lakini ujumbe umefungamanishwa kama nini? Kiganja hiki, kilivyo mkono huu na viganja hivi. Yaani ujumbe huwezi ukahubiri ujumbe wa malaika watatu alafu ujumbe wa matengenezo ya afya unauacha. Hapana. Sasa anasema hivi. Sikiliza hapa sasa, anasema hivi. Anasema those who indulge, huu ni ukurasa wa 575 kitabu cha Counsels on Health. Anasema hivi, those who indulge in meat eating, wale wanaojitumbukiza katika ulaji wa nini? Wa nyama. Tea drinking, unywaji wa chai. Chai tunazungumzia chai ya kuvunwa hii. Anasema hii chai ambayo inatengenezwa huko madukani, wanatengenezewa majani ya chai hayo. Anasema and glutton, na kwenye ulafi, are sowing seeds for a harvest of pain and death. Yaani wanapanda mbegu zao ambao matokeo yake au mavuno ni kifo na maumivu. Umeona hicho kitu? Anasema the unhealthful food placed in the stomach, chakula kisichokuwa cha afya kinapowekwa tumboni, strengthen the appetite that war against the soul. Yaani chakula kisichokuwa na afya kinavyowekwa mwilini kinapigana kupingana na roho. Umeona hicho kitu? Yaani maana yake inaanza kufight against the soul. Sasa zikipigana inakuwaje? Developing the lower propensities, na inashusha kabisa yaani viwango vyote vya utendakazi wa mwili unashushwa. Umeona? Maana yake kuna kuwepo na yaani kuna kuwepo na hamna uelewano mzuri. Sasa sikiza anachosema. A diet of flesh meat, chakula cha nyama, tends to develop animalism. Hapo huwa ndio naogopa. Anasema yani kinatengeneza tabia ya unyama, ya kinyama, animalism. Yani unakuwa kama mnyama. Anasema hivi, a development of animalism lessens spirituality. Ikiendelea huo unyama sasa vinatengeneza kitu ambacho hiki anasema hivi kinapunguza ile tabia ya kiroho, spirituality, rendering the mind incapable of understanding the truth. Umeona hicho kitu? Inafanya hata akili inashindwa kuelewa nini? Ukweli. Na ndio maana sasa Eliya wa nyakati za mwisho lazima asimamie ujumbe, matengenezo ya afya, kama Yohana alivyoenda kuishi huko nyikani, akawa anakuja kuhubiri ulimwengu. Sasa swali linabaki, kama Yohana alijitenga akaenda kuhubiri, ndipo akahubiri huo ujumbe, wewe na mimi, yaani ni lazima tutapata nyayo zile zile. Yaani kadri tunavyoendelea na safari, ili uweze kuhubiri ulimwengu, Hautaangalia tena, yaani hautaangalia mfumo, hautaangalia sijui vitu gani, utaangalia kile Mungu anachofanya nini, anachokisema, kwa sababu popote pale unapodhani unaweza ukawa ni sahihi, unaweza ukashangaa shetani ndio akarundika vikwazo vya wewe kutopeleka ujumbe kama unavyohitajika. Ndio maana Yohana akaishia kutoka nyikani, anahubiri ujumbe kutoka nyikani. Kwa hiyo watu waliokuwa wanatafuta ujumbe ilibidi wamfuate Yohana wapi? Nyikani. Kwa hiyo sasa hata Eliya anayetafutwa lazima tu, wapendwa, hatotegemea vitu fulani, hatotegemea kama wengi leo huwa tunategemea. Lazima atamtegemea Mungu, na watu wote watakaoamua kuipeleka Injili watamfuata Yohana nyikani kupeleka ujumbe wa mwisho. Kwa hiyo wapendwa, ni ujumbe makini sana, ni ujumbe mzito sana ambao unaenda kutangazwa na Eliya wa mwisho. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu anisaidie akusaidie, tuwe miongoni mwa watakaosimama imara kuipeleka nini hii kweli. Nukuu ya mwisho hii tunapoenda kufunga kabisa, nikisoma huwa ninatafakari sana, maana hapa kuna ujumbe huu. Anasema hivi, hiyo ni ujumbe tu, utaisoma kwenye Testimonies for the Churches, gombo la 7, 138. Anasema hivi, Waadventista wa Sabato wameteuliwa na Mungu kama watu wa pekee waliojitenga na ulimwengu. Kwa kutumia upanga mkuu wa ile kweli, amewakata na kuwatenga kutoka kwenye machimbo ya mfungamano na ulimwengu na kuwaunganisha naye mwenyewe. Amewafanya kuwa wawakilishi wake, naye amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Anasema utajiri mkubwa kabisa wa ile kweli uliowahi kukabidhiwa kwa mwanadamu, maono ya dhati na ya kuogofya sana yaliyowahi kutolewa na Mungu kwa mwanadamu, vimekabidhiwa kwao ili vitolewe kwa ulimwengu. Sasa leo baadhi yetu hawataki kubeba ujumbe. Maana yake kama utakataa ujumbe, wewe unaweza ukawa na jina la Mwadventista, lakini kiuhalisia wewe sio nani? Mwadventista. Mwadventista halisi kweli lazima ubebe huu ujumbe. Na ndio maana sasa kuna Waadventista wa jina ambao nabii anaueleza kwenye kitabu cha maandiko ya awali kwamba hawa bado pia tu hawataweza kupeleka huu ujumbe, watajitenga tu, yaani lazima ujumbe usiende kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Sasa sikiliza hii gombo la 9 ukurasa wa 19 tunapoendelea kumalizia. Kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wachukua nuru. Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaofanya nini? Unaopotea. Juu yao inang'aa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu. Anasema wamepewa kazi muhimu na nzito sana. Na nzito nini? Sana. Utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na wangapi? Watatu. Hawapaswi kuruhusu jambo lingine lolote kuingilia kati na kuwatenga na jukumu hili. Umeona wapendwa, kazi tuliyopewa. Kwa maana hiyo, kama tumepewa hii kazi wapendwa, sio kazi ndogo, inahitaji kweli kujiweka wakfu kwa ajili ya kwenda kuifanya hii kazi. Na nani ataifanya? Ni mimi na wewe. Tunapojitoa kwa uaminifu katika kazi, Mungu atatufungulia njia. Na dakika hizi mpendwa, Mungu anaenda kutumia hata njia watu wasizozielewa. Ujumbe sio lazima uhubiriwe mimbarani ndio watu wasikie. No. Yaani sasa hivi fuatilia, ujumbe unaenda kwa kasi. Yaani tunaona kama ni taratibu, lakini Mungu ameanza kunyanyua watu ambao hawana sifa, hawana vyeo, hawana title za duniani, wanaanza kuisimamia kweli. Na sio muda mrefu wapendwa. Yaani niseme tu wapendwa, sio muda mrefu tutashangaa wenyewe. Hii kazi inaenda kumalizwa na watu wachache waaminifu waliojitoa kikamilifu. Bwana wabariki sana kwa muda mchache huu ambao tumeweza kupitia kile ambacho tunatakiwa ukielewa kuhusiana na ujumbe huu wa Eliya. Mungu atusaidie tuweze kuipeleka Injili kama alivyokusudia. Basi Bwana awabariki nyote, na hata wale ambao wanasikiliza katika sehemu zao mbalimbali, mitandao ya kijamii, Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi na kuwaongoza katika kutegemea neema yake ili tuweze kuishi sawasawa na maelekezo yake. Basi niwaalike tuliopo hapa tuweze kupiga magoti, na hata ambao mko katika sehemu nzuri ambayo unaweza ukapiga magoti, ni vyema tukajumuika pamoja ili tuweze kumshukuru Mungu wetu. Basi niwaalike tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, sifa, utukufu, mamlaka, enzi ni vyako milele hata milele. Asante kwa sababu umekubali mchana wa leo kutupatia ujumbe wako ambao umekusudia tuweze kuupata ili tukaweze kusimama na kuitetea kweli hii dakika hizi za mwisho kabla hatujachelewa. Umetuita na umeahidi kutupatia roho wa Eliya ili tukaweze kusimama na kuitetea kweli yako kama wengine walivyoitetea. Nabii wako ambaye umemtuma akatetea kweli kupitia vitabu vya roho ya unabii, amesimama kwa zamu yake na kuandika kweli hizi ulizomwagiza, ili na sisi tunaoishi kabisa katika miisho, mwishoni mwishoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu tuweze kuvipata. Jina lako litukuzwe. Tusaidie tukasimame imara kama Eliya alivyosimama nyakati zake, akiitetea kweli, akiwa nabii peke yake miongoni, akiisimamia kweli yako katikati ya manabii 450 wa Baali, lakini akaisimamia kweli yako. Tusaidie na sisi tunapoenda kusimama katika ulimwengu huu kama kundi dogo litakaloitetea kweli yako, tusaidie tukawe na ujasiri wa pekee wa kuipeleka kweli yako. Msaidie msikilizaji popote alipo na wote tulioko hapa, tukaitetee kweli yako kwa gharama yoyote, tukaisimamie kazi yako kwa gharama yoyote. Naam, tutapoteza vitu, tusaidie vyote iwe ni kwa ajili ya utukufu wako. Tusamehe tulipo sita sita. Kuna wakati tumepeleka injili tukasita, tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukatuhurumie. Leo ikawe ni mwanzo mpya wa kuipeleka kweli yako sawasawa na maelekezo yako. Zaidi ya yote, tunaomba utupatie nafasi nyingine kwa ajili ya kuamshana, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Yuko wapi Mungu wa Eliya? Roho na uwezo wa Eliya kupasua ngome za shetani kwenye kipindi chetu. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Roho na uwezo wa Eliya kupasua ngome za shetani kwenye kipindi chetu.